Waziri, kulingana na mahitaji ya uwanja huu, kama unavyokumbuka, sisi wenyeji wa mashindano ya AFCON na wenyeji wa Kenya na Uganda, hatuna extension of time kwa mkandarasi. Kwa hiyo tuna mpango wa kufanya kazi masaa 24 kuanzia wiki ijayo. Tunamshukuru sana TANESCO, tayari umeme umeshafika site na tayari mkuu wa wilaya ameshatuhakikishia ulinzi wa usalama kwa ajili ya kufanya kazi masaa 24. Kwa hiyo kutakuwa na shift tatu, masaa 8 8. Kwa maana yake tunaongeza ajira kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri, hili eneo lililozungushiwa mabati kama unavyoona ni kama ekari 48. Lakini sisi mahitaji yetu kama wizara ni ekari 83. Lakini namshukuru sana mkuu wa wilaya amesimamia hili na liendelea vizuri. Nafikiri mkuu leo utakabidhi hati yetu hapa.
Na kwa kuwa wameomba ekari sasa hivi ni 40 na ngapi umesema? 48.
48.
Na jumla wanahitaji 83. Basi wafanye commitment ili sasa jiji liweze kuridhia kutoa eneo lililobaki. Tunaipongeza jiji kwa kutoa eneo hili bure kwa Wizara ya Michezo.
Ekari 36.
Ekari 36 zote mmechukua bure. Maanake hazijalipwa hata senti 5.
Hapana kabisa.
Lakini tutambue kwamba jiji linaongozwa na halmashauri. Halmashauri ina wawakilishi. Wawakilishi nao wanataka kusema katika maeneo yao. Yako mapungufu mbalimbali katika kata zao, wanahitaji kuweka mambo vizuri. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kutoa ekari hizo 36. Hizi zilizobaki sasa mazungumzo yaendelee. Msiwanyime eneo, lakini mazungumzo kwamba mtafidiwa yawe bayana ili kusiwe na changamoto hapo baadaye kwamba pengine fedha hizo zimetolewa au hazijatolewa. Kwa hiyo mazungumzo yawe bayana kati ya upande wa pili ambao ni Wizara ya Michezo pamoja na jiji. Lakini tusicheleweshe mradi kwa sababu hatujalipwa fedha. Mradi uendelee, eneo hilo waliloomba Mheshimiwa Rais ulisimamie, litolewe, litengwe kabisa. Alafu mchakato wa malipo ya fidia yawe baadaye, lakini wafanye commitment kwamba fedha hiyo italipwa kwenye akaunti ya jiji. Na tumeelewana vizuri. Ili itakapolipwa sasa fedha hiyo, jiji kupitia madiwani watakaa chini kuweka mipango ya maendeleo katika maeneo yao, kwa sababu kata zao pia zinahitaji maendeleo. Au mimi nimekosea? Kupitia kata na madiwani ulionao, maanake fedha hizo mtakwenda kuzitumia kwa ajili ya kupeleka maendeleo kwa wananchi kupitia kata zenu. Lakini kwa ekari 36 ambao umezitoa, ninawapongeza sana jiji kwa kuitikia wito wa rais wetu Dr. Samia ambao amedhamiria kwenda kubadilisha sekta ya michezo, amedhamiria kwenda kuinyanyua zaidi Arusha pamoja na filamu ya Royal Tour. Uwanja huu utakwenda kuongeza tija kwenye mambo kadhaa ya kimataifa ambayo pengine yanaweza kufanyika hapa na itaongeza watalii zaidi kuja Arusha kuangalia mbuga, lakini pia hata kuja kuangalia uwanja, kwa sababu pengine uwanja huu utakuwa ni kivutio kwa wananchi wa Arusha na walio jirani na mkoa huu wa Arusha, Manyara, Kilimanjaro na mikoa mingine. Na tumeelewana vizuri. Kwa hiyo tu mridhie ekari 86 hizi walizoomba, kwa kuwa ni 83, Mheshimiwa Rais ulisimamie, jiji wasizuie, wapatiwe, lakini kama ambavyo tumekubaliana lazima kuwe na makubaliano bayana kati ya jiji na Wizara ya Michezo ili miradi hii isicheleweshwe kwa sababu fidia haijalipwa. Serikali yote ni moja, na tunaamini kwamba kwa kuwa wataweka makubaliano, watatenga kwenye bajeti ijayo ya wizara, fedha hiyo itakuja jiji, wala msiwe na wasiwasi. Mkurugenzi wa jiji, meya pamoja na Mheshimiwa RC, nendeni mkalisimamia hili ili tuweze kuweka mambo vizuri. Nawapongeza sana.